Na shida gani huyu? Ako na shida gani?
Ako na tumbo, na hiyo tumbo imemwanza hata kumaliza mwezi, kufura miguu, kufura kila mahali, tumbo anasema inatokea kitu, kuna kitu inatoka kwa huku chini na inapanda huku juu, hapati choo cha nyuma, hapati choo cha mbele, miguu hana.
Au hata choo hapati, choo haendi, hauendi chooni kabisa.
Hii tumbo ni ngumu, ingia huku
Unaumwa, unaumwa kabisa. Uko tayari kuokoka leo? Yesu akusamehe kabisa, umkubali Yesu awe mwokozi wa maisha yako kabisa. Rudi kwa dhambi, sawa? Sema Bwana Yesu.
Siwezi mkana Yesu.
Sema, mbona uweki huko? Kuna watu wanafuatilia sasa unageuza.
Siwezi mkana Yesu
Nataka utarudia maombi haya nyuma yangu, sawa? Rudia nyuma yangu maombi, sawa? Sema Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa,
Bwana Yesu, samehe dhambi kama na makosa, samehe dhambi
nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu
kama na makosa. Jina
kitabu cha dhambi,
kitabu cha
uniandike kitabu cha uzima.
lete kitabu uzima.
Kwa jina la Yesu
Kwa jina la Yesu
nasamehewa, nasamehewa
umesamehewa
na ninapona, ninapona kwa jina la Yesu.
na Bwana jina la Yesu.
Baba, asante kwa sababu ya rehema zako, asante kwa sababu ya msamaha, asante kwa sababu ya utakaso. Naomba Mungu ukampatie nafasi ya pili ndugu yangu, ukamsamehe, ukamtakase, ukamrehemu. Kwa kuwa wewe ndiye Mungu unayesamehe, wewe ndiye Mungu unayerehemu, na wewe Mungu ndiye unayekomboa. Kando yako hakuna Mungu mwingine. Naachilia nguvu za uponyaji kwa mwili wake. Pumzi ya Mungu ipuliziwe. Amen. Amka. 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 Amka tu. Amka sasa. Simamisha. Amekuwa akikula ama hajakula? Uko na njaa? Sio kwa hawezi kutembea. Anza kutembea pole pole tu. Mshikilie, kwa jua hajakula wiki nzima. Anza kutembea. Twende hivi. Hakuwa anaweza kufanya hivi. Alikuwa anaweza kufanya hivi. Alikuwa hawezi, mshikilie tu. Jua wiki nzima umesikia hajakula. Kwa hivyo hata hivi ninyi mmembeba kumbeba. Mko mwezi kumshikilia yeye.
Tulikuwa tumembeba kwa pikipiki. Aliposhuka pale kwa barabara, akaja kushika huku na huku, akalala ndani. Tukamshika tukamwingiza hapa.
Mkambeba. Unasikiaje sasa? Miguu unasikiaje? Miguu unasikia sawa? Father, I speak healing. The mighty name of Jesus. Pain, go. Pain, go. Namfungua hata choo. Unajua juzi Mombasa niliombea mama amepitisha miezi ya kuzaa. So karibu ajifungulie kanisani, kabidi tumpeleke hospitalini. Tuliomba tu pa akaanza saidieni.
Akachukuliwa na tukutuku akapelekwa kujifungua. Alikuwa wazi ni vile tu hatukuwa na matatizo. Niliuliza nani ana kijembe? Hakuna tu. Yes, maji tu. Baba, nimebariki ya maji. Hajakunywa kwa siku ngapi hujakula?
Kama siku
Siku 4 hujakula. Sasa naachilia upako ndani ya maji hayo. Kinywa tu uanze kupokea nguvu. Na utaenda chooni. Shika mwenyewe na mkono. Kuna nyosha. Ona miguu vile imefura. Father, heal him. Tosha. Hiyo pain iishe kwa tumbo. Njoo mketishe hapo polepole tu. Sasa yeye anainua miguu na kwa hawezi kuinua. Kwa hawezi kuinua hivyo. Eh? Ngoja ameze maji kwanza. Alikuwa hawezi kuinua miguu hivyo.
Siwezi.
Na sasa hivi unainua.
Hizo shida.
Wasema
Mimi kujilazimisha.
unajilazimisha.
Siku ya pale
Huko kwa hawezi kuinua. Ukiingia hapo.
Nilikuwa nasikia.
Na sasa hivi unainua. Haya.
Yaani kulala pale sijainua.
Kuanzia ulale pale kwa hawezi kuinua. Sasa nikitisha hapa. Wakati tunaendelea kuomba atakuwa anapata nguvu. Aketi. Sasa kwa amelala. Aketi sasa. Na nyumbani wewe uketi unalala. Siku zote unalala. Na leo umeketi.
Sasa shida iliyonayo kwa sasa.
Imeanza lini umesema? Mwezi mzima.
Eh, kuna mwezi.
Mwezi wa nne.
Okay. Mwezi wa nne. Wa nne. Ndio.
Sio mwezi wa nne.
Mwezi wa ngapi?
Ni huu mwezi wa nane.
Wa nane.
Wa nane mwezi huu wa tisa ndo unaisha.
Wa nane mwisho mwisho.
Ako hiyo ikiwa
Ndio unaisha ukiwa hivyo hivyo. Haketi ni kulala tu.
Ni kulala tu. Alikuwa anatembea tembea hapo mwanzo mwanzo.
Mwanzo mwanzo.
Ile anaanza hii shida alikuwa bado anatembea tembea kidogo, anatoka mwenyewe aende ajisaidie haja ndogo, lakini after 3 weeks saa hizi hawezi simama, hawezi kuketi, ni yeye na kulala. Anasema ukimsimamisha hivi alafu aketi akule hata kitu kidogo, anasema hawezi kwa sababu tumbo anaumia huko chini.
Na sahii si ameketi.
Sasa hivi ameketi. Hilo ndivyo kuimba sifa, hata ameketi pale akanyosha mikono hivi, akasema Bwana asante.
Eh. Oh. Kwa hiyo tulipoanza kuimba akaanza kuketi.
Akaketi, akainuka pale, akaketi mwenyewe, akanyosha miguu, alafu akarudi.
Okay. Anapona hivi. Hata hakuna mambo mengine mengi, anapona huo uchawi. Hii ni spirit ya uchawi, hata sio ugonjwa. Umesikia? Ni uchawi huo. Umeenda. Wewe tulia tu hapo. Utatembea mwenyewe, utarudi mwenyewe nyumbani. Hutabebwa tena. Lakini bora usiache Mungu tena. Usiache Mungu. Umenisikia?
Wache shida.
Hiyo shida umepitia usiache tena. Maana ukiacha Mungu, hiyo itakayorudi itakuwa inakuja kukumaliza. Na mbona ni mkali mkali hivi sana?
Ni vile yani kama ako na hofu ya kuwa anaona hatapona,
Hofu ya nini? Sasa ukali ndio unaletwa kwa sababu.
kwa sababu unajua huo ugonjwa venye ulimwanza hata afadhali saa hizi, kwa sababu hata mimi ningekuwa niko na ile roho ya hasira ningemwacha. Kimuuliza kitu anasema hujui vile ambavyo mimi ninaumia, halafu wewe ni kama yani unamsumbua. Anaongea maneno ambayo hata hayaeleweki.
Ndio maana
Mara anasema sijui kuna watu wanamkujia, anataka kumchukua, anasema yani kuna kijana amezaa. Asubuhi akaniambia kuna kijana fulani amekufa. Sasa huwa mambo mengine
Akuwa anafanya kazi gani?
Huyu ni vibarua vibarua tu, huwa hana kazi. Na huo mwezi ambao alikuwa ndo ashikwe na huu ugonjwa, alikuwa amepata kibarua cha laki. Sasa akaenda akatoka, akaenda asubuhi, aliporudi akasema tumbo inawaka moto. Mimi nikamuuliza umekula nini huko barabarani?
Mahali. Kaniambia nimeingia hoteli fulani, lakini nimekula chapati na supu ya maharage. Nikamwambia ulikuwa umekunywa chai mwanzo ama ulikuwa bado hujakunywa chai ya moto? Akasema mimi nimekula tu hiyo chapati mbili na supu.
Na surwa.
Eh, sasa hiyo hali ndio.
I speak the mercies of God. Nimeongea kuhusu rehema, sawa? Amesamehewa. So mikosi yote imeondoka. Sasa kitambo tumalize maombi, utaona utofauti. But kitu atafanya asirudie. Wacha akipona tutakuja ongea naye. Hiyo si haitakusaidia. Niye na yeye tu utakupona, lakini njoo tuketi tuongee na wewe tu denounce maneno fulani, sawa? Ukishapona utakuja tuongee, tukanushe maneno yaliyofanyika, sawa? Maana pesa uliyotumia ndio inakuletea matatizo mengi haya. Hiyo pesa tu ulitumia ukakula kwa hoteli, hujanielewa? Kwani ulipewa bure chakula? Ulipewa bure? Eh, ukipokula chapati na nini ulipewa bure na surua?
Hiyo chapati na suru umetoa bure ama umelipa?
Eh, ulinunua? Eh, ulinunua? Yes. Mlikula na nani? Mlikula peke yako ama ni wewe na mtu fulani? Ulinunua wewe mwenyewe. Ukoko imetoka wapi? Eh, pesa nilikuwa imetoka wapi? Ah, ah, si ndio kwambia ndio hii shida ianze.
Sasa
Silianzia hivyo mimi.
hiyo chapati na surua umenunua ama umepewa bure?
Pesa yake yani.
Umenunua hiyo chapati na pesa yako. Ah, amesema umenunua.
Ulinunua na pesa yako ama ni pesa ya mtu ulichukua ukakula?
Yaani ni pesa ya mtu umechukua ama ni pesa yako?
Ikoko ni pesa yako kwa mfuko pale ya kufanyia kazi ya ile gari pale. Haikuwa ilikoko, unajua, ilikoko ni ya kufanyia kazi pale, ni ya mwenye gari ndo kidogo ukule ushibe, ama utarudisha baadaye, ama ni kutoka kwako huko mfuko umefanya umelipwa ama ukoko bado hujalipwa hiyo asubuhi? Eh? Mm.
Wenyewe alikuwa ameenda kufagia mawe.
Kwa sababu kitu naona it's about money, money, money. Sasa ni kama kuna maneno yalitamkwa, mimi ndo naona hiyo, si wewe.
Naona hiyo
Maneno yalitamkwa ndo ulipokuninio ikaanza kuaffect mwili wako.
Ukishukisha kitu
Sawa, ni sawa, ndo nakwambia hivi, ni sawa. Pesa ile ilitumika, kuna maneno yalitamkiwa
Hiyo pesa ulitumia wewe, kuna maneno ambayo imetamkiwa ndo ukapewa hiyo pesa.
huku wako huku wako wewe. Sikiza ndugu yangu,
Kiwango ambacho
Haya, sawa.
sikiza, ona, mimi sishindani na wewe, sababu mimi nasikia kutoka kwa ile roho, ile roho inaniambia ni hiyo, inasikia na sina haja kucompete na mambo ya Mungu.
Ni yale
Mimi nasikia kile kinatumika, kuna kitu ilichukuliwa ikatamkiwa maneno ulikula. Nataka nikwambie kile unaonaga hata katika ndoto, si unaonaga ukiwa umekufa, ndoto za mauti, watu wamekufa. Sasa huyo ananionyesha huo unaona ukifa, si ndio? Huyo ananiambia pesa. Kwa hiyo tutaomba na wewe tu, vile hujaelewa, nitakwambia Mungu atakusamehe na Mungu atakuponya. Umenisikia my brother? E, utapona, lakini kuna maneno lazima tutakanusha, maana hii ni mauti yako amepandiwa, ndio maana macho yake yamebadilika. Eh?
Oye,
E, macho yake yamebadilika, ni mauti ilipandwa, lakini sasa rehema za Mungu zitamsaidia, ataokoka na asirudi nyuma. Si kila mtu utafanya naye kazi ni mzuri. Sasa anaona ni sawa tu, tumelipwa, nimefanya, nimelipwa, lakini kuna maneno yalishatamka,
unajua bado
atamjua hata tu si kupenda kwake.
Na ndio maana Mungu amemsamehe, amemponya, atafunguliwa tu, atafunguliwa. Kwa sababu mambo mingi pia ni ile mambo wivu, watu, wivu ya watu. Ni mtoto wako au ndugu yako? Na huyu mama?
Sote ni wadada.
Oh, nyote ni familia moja. Oh. Huyu akiokoka akae na Mungu vizuri, atu Mungu amsaidie tu na neema ya Mungu iwe kwake, ataishi maisha haya, sababu maisha yale hapa. Huyu ndo atakuja kuwa taa katika familia ya kwenu, atakuwa msaada kwa familia ya kwenu, lakini akikaa na Mungu maisha yake yatarudishwa, maana si maisha haya ambayo Mungu alitaka awe. Ndio maana shetani anamwinda na mauti. Sasa hii akipelekwa hospitalini akipimwa, ataambiwa ni mambo za figo,
Nimepeleka
akaambiwa,
hakuona chochote,
akuambiwa mambo ya nini tu
hakuonekana chochote, picha tuko nazo.
Tuko nazo. Sasa hii akipelekwa ataambiwa mambo ya figo, lakini si figo, ni witchcraft.
Sasa hii Aenda hivi picha ya moyo.
Moyo hauna tatizo,
Kwa sababu labda moyo
aende apime tu, lakini moyo hauna shida, lakini afuate masharti ya daktari, tutaki kumnini. But mimi nimekwambia atapona, bora tu akubaliane na Kristo, hiyo tu. Sawa my brother, unaitwa nani?
Naitwa Kalume.
Kalume. Uko tayari kumwamini Kristo akuponye zaidi?
Niko tayari.
Yeah. Alafu utaondoa hasira pia, Mungu akikuponya wewe mtu usiwe na hasira, sawa?
Sawa.
Maana hiyo pia itakuharibia. Unachotaka ni uponyaji.
Nachotaka ni uponyaji na nijue kinachokiniumiza mambo ya
Unataka kujua. Nimekwambia ukipona utakuja tutaongea, nitakwambia. Sasa hii sitaki kuongezea mzigo mwingine wa mawazo. Sawa? Nataka upone tu vizuri. Usijali. Atapona mama. Atapona. Sawa? Uko na msichana? Uko na msichana? Sio huyo nauliza. Ni wako?
Msichana.
Kwani kwa nini ni kama kukataliwa kukataliwa? Mbona anakaa na roho ya kukataliwa huyo msichana?
Huyo msichana.
Mbona yule anatembea mwenyewe? Sasa hebu angalia. Sio ndio alikuwa anatembea hivi. Mbona anatembea mwenyewe? Alikuwa anashindwa kwenda chooni, sasa ameitisha kwenda chooni.